Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Leo ni siku nyingine, karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako watu tunapata utaratibu wa kukutana na visa, mikasa, matatizo, changamoto ambazo watu waliwahi kuzipitia katika maisha yao. Sana ni vile vitu vigumu ambavyo ni ngumu kidogo kuvisahau. Sasa inafika wakati wanatutafuta, lakini si muda mwingine tunawatafuta, wanakaa na sisi chini, alafu wanatuambia vitu ambavyo walikutana navyo. Niko na kijana ambaye yeye alipitia matatizo mengi sana. Kwanza aliwahi kukutana na majini huko mbele, lakini pia aliwahi kuwa maka alikuwa kama na babake mkubwa kama sikosei, ambaye pia alikuwa anataka amuue, lakini kumuua kishirikina, alafu baadaye akamtumikisha katika mambo mengine huko. Sasa kati kune kumuua pale alitumiwa majini huyu kijana. Sasa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Wewe.
Tuko Tabora sehemu gani hapa?
Tabora Umanda.
Wapi?
Umanda.
Okay. Tuanzie mwanzo kabisa katika tukio la kwanza ambalo uliniambia kwamba sijui ni babako mdogo, sijui ni baba mkubwa ambaye ulisema kwamba alitaka akuchukue wakakutumikishe. Nielezee vizuri pale.
Yule ni babangu mkubwa ambaye alikuwa tunaishi naye, ambaye babangu mdogo mimi ndiye alikuwa babangu mzazi mie. Sasa katika babangu alipofariki, tukasemekana kwamba watoto wa baba mdogo tukakae kwa baba mkubwa.
Kwa baba mkubwa.
Baba mkubwa. Pale tulivyoenda kukaa pale, akaja baba mdogo akadai kwamba twende kwake tukakae, ambaye ni mjini. Tukaenda kukaa mjini. Sasa baba mkubwa, maana baba mkubwa alivyodai kwamba tuende kukaa mjini, baba mdogo, baba mkubwa hakuridhika. Akasema itakuwaje anikimbie wakati nikabidhiwa mie. Sasa baba mkubwa ni ana historia kubwa pale kijijini, ni mshirikina ambao sio wenyewe watoto tulikuwa tunalijua la, kwa sababu ni baba yetu mkubwa, alikutaka haina jinsi. Sasa baba mkubwa akatumia njia ya kunitumia mimi vipande mashetani, ndio majini, ndio ambapo nilikuwa nikisoma shule darasa la 7.
Mashetani, majini.
Niko shuleni nilisikia tu kichwa kimekuwa kizito sana, kichwa kikaondoka chini. Ondoka chini, waliokuwepo pale wakashuhudia jinsi ilivyokuwa ananitesa, ananipigiza, anigaragaza. Umeona, akanichukua akanipeleka nyumbani. Walipeleka nyumbani, yakapanda ile majini, akawa anasema kwamba tumeagizwa na babake mkubwa, twende naye nyumbani, tumpeleke nyumbani, tusiporudi naye yeye, yaani tumeagizwa twende nyumbani, yaani tusiporudi na yeye tusirudi nyumbani.
Wao wasirudi. Ina maana kwa vyovyote vile lazima warudi na wewe.
Tusirudi, yaani kwa vyovyote vile wanichukue mimi wanipeleke nyumbani. Basi baba mdogo akanichukua akanipeleka kwa wataalamu. Alivyonipeleka kwa wataalamu, wakasema wataalamu wenyewe wanaongea kwamba wewe yeye ametoka kwa babake mkubwa, kwa sababu kwa babake mkubwa ameenda kumchukua ambapo alikabidhiwa yeye. Umeona? Kwa hiyo alivyochukua yeye hakufurahi, alifurahi kwa kinyongo. Kwa hiyo maana akachukua ili ageuze, amgeuze, yani kijana ndio mimi niwe msukule, yani mfanyakazi hapa ndani, sababu ni mkulima wa matumbaku.
Tumbaku.
Kwa hiyo mimi ndo mfanyakazi hapa, kushusha makuni, nani, kuchochea, kuchuma shambani akiiva. Umeona? Basi tukaendelea hivyo hivyo, akawa anatulia, akishauri anatulia. Sasa mwisho wa siku ikafikia hatua sasa imechoka kukaa mwilini kwangu mie.
Nani amechoka kukaa?
Mashetani yale yamechoka kukaa.
Yalikuwa ni mangapi?
Yalikuwa ni matatu.
Majini matatu.
Matatu ndio. Yalivyochoka kukaa, yanataka yanichukue sasa kwa lazima ndio, kwa sababu muda alioagizwa, muda aliopewa umeisha. Sasa muda ulivyoisha, sasa siku moja usiku nimelala ndani. Nikaiona jitu moja ambalo ni refu. Nikamwambia kijana, muda wa kuondoka umefika. Kwa hiyo tujiandae tuondoke. Sababu mimi sikuwa na uwezo wa kusema kitu chochote, kupinga chochote. Basi hapo hapo akanikaa roba, akanitia roba. Ambayo roba nikaondoka usiku, nikaenda uani, nikafungua mlango nikawa naenda uani. Akawa anibeba. Tunaenda tumeongozana nao. Tumefika sehemu moja inaitwa Bondeni, nikakutana na baba mkubwa. Baba mkubwa pale mimi siongee muda wala anisemesha, umenikaba siwezi kuongea. Nilipokutana na baba mkubwa akasema kijana sasa umekuja, sababu nilikuwa nakutaka sana kijana, kwanza una nguvu.
Akasema hivyo.
Una nguvu afu una nyota ya mali. Kwa nataka tuende kwangu tukashirikiana na wewe kupiga kazi, kusoma tumbaku nini. Sisi nitapata hela nyingi sana kutumia kwako wewe. Sasa mimi kwa sina chochote cha kuongea kwa sababu mwenyewe sielewi, sababu yamenipanda kichwani. Sasa kumbe nyuma yangu huku walikuwa kuna baba mdogo anakuja ananifuatilia nyuma. Tumefika pale bondeni, wakakutana naye baba mkubwa akamuuliza Wenyewe wanamuita kaka, kaka unampeleka wapi huyo? Sisi tunamfuata sababu kuna mashindano yamempanda. Umeona, katoroka. Akasema akakataa, akasema mimi nimekutana naye tu hapa, anaelekea huko, nimemuuliza anijibu. Ndio nikamchukua nimpeleke nyumbani kuna usalama. Sasa wafika mmekuja mtata mkondoka naye. Sasa akanichukua tukaondoka wote kwa nyumbani, akawa ametulia. Tumefika nyumbani tumetulia, nimekaa muda kama mwezi mmoja hivi, nikaenda shule.
Kabla ya kufikia muda wa mwezi mmoja na ukaanza kwenda shule, wakati umetoka pale kuonana na huyo nani ambaye ulikuwa mnaenda sasa hiyo sehemu. Ehe, ulivyorudi huko ina maana uliwasimulia hawa?
Hawa
Uliwaambia
waliniuliza maswali kwamba ulikuwa unaenda wapi kule? Kwa sababu toka mimi nilikuwa ameshanifunga nisiseme, nikitaka kuongea wanikaba roba.
au majini?
Wanikaba roba, napata kigumizi nashindwa kuongea. Nikitaka kuongea kusimulia wanikaba roba nashindwa kuongea. Nabakia tu kwa niko kigumizi ni nikawa vile mtu anikaba koa. Nikamwambia jamani, mimi nimeshindwa kuongea. Nikiongea wananikaba. Umeona, kwa sababu basi haina shida, ngoja tukuache. Sasa tukaenda kwa mtaalamu. Tunaenda kwa mtaalamu, kila mtaalamu unaokwenda anakuambia huyu ni babake mkubwa. Sasa siku wa siku akatisha baba mkubwa, akatisha kikao. Kikao cha familia kuhusu swala langu mie. Nilipotisha kikao, mimi kwa wameniweka ndani, wamenifungia ndani. Sasa kwa anajadili kuhusu mimi ile swali inakuaje baba mkubwa. Umeona? Sasa kitu cha kule ndani, vyema yalivyoondoka yale nikapata hasira. Kwa nini baba mkubwa ananitesa hivi? Umeona, au kisa babangu kafariki. Basi mimi kuna panga pale ndani, nikachukua ile panga. Watu wakaniuliza unaenda wapi? Nikasema niacheni niende wapi? Nikamtajia natajia mtu achienda kionesha niacheni, wakaniachia nikatoka na mlango nikashika panga. Sasa kwa wamekaa umati wa watu wengi wamekaa pale.
Panga la nini ulishika?
Niende nikamkate baba mkubwa.
Ulishika wewe?
Ile niende nikamkate baba mkubwa.
Kwa nini ulishika? Kwa nini ulikuwa unataka umkate?
Sababu nimechoshwa kwa sababu jinsi alivyonifanyia vitendo nimechoka, jinsi alivyonitumikisha. Yaani napata shida yani. Yakishanijia napata shida. Hapo akishaondoka ni kichwa kinanuma, napata maumivu makali sana. Kwa hiyo nilipata na hasira. Sasa nilipofika pale katika ile kundi la watu, ile anatoka nje tu nimeshika panga. Baba mkubwa akakimbia mbio. Watu wakawa wanamuuliza, wewe unakimbia nini? Huyu hapa katoka na panga. Kwa nini katika kundi lote hili? Kwa nini sisi tusikimbie? Sababu sikashika panga, atakuja uje ukimbie wewe. Akasema naona kabisa anaangamia kuja kunikata. Akasema hamna, hapa kuna jambo. Kwa sababu gani? Kwani tupo wengi hapa. Na katoka hapa hajalenga mtu, kaja anakuja huku wote, kwa nini tusikimbie wote afu unakuja kukimbia wewe? Mimi nikamwambia jamani, huyu ndo mbaya wangu. Huyu ndo baba mkubwa ananitesa mie. Siku zote hizi nahangaika naenda usiku, yeye ndo ananibeba. Siku moja nimekutana naye bondani, kanichukua usiku, tumeenda kanipandisha kilimani. Umeona? Kanipandisha kilimani kaenda kunishindisha kule. Mwisho wa siku akanirudisha. Sasa hapa imefikia muda anataka anichukue sasa nipeleke akanitumikishe. Ndio mfanyakazi wake. Kwa mimi nimechoka, namwambia ni kweli, mimi nataka nimalize hapa hapa. Basi akanizoa akanirudisha ndani. Alivyorudisha ndani, akaendeleza kikao chao kile, akawa anamuuliza. Mimi nilikuwa darasa nilichokuwa nakiongea cha sikuwa sikia vizuri. Sasa ilivyotoka pale, kila mtu tukaenda nyumbani. Mimi nikaondoka kina baba mdogo. Baba mkubwa akabaki huko. Sasa ikawa nikirudi kijijini, kuna sehemu moja kuna mwembe mkubwa. Ambaye nikishafika kuna mwembe, yaani nasikia joto kali, afu mwili unakufa ganzi, afu nywele zinajikusanya.
Kuna huo mwembe.
Kuna huo mwembe ndio. Ukipita usiku, nikishafika pale unaona moto unawaka, yaani mkaa, yaani makaa yale makubwa yanaondoka pale chini. Ukishafika pale ukute kitu chochote chini. Alafu panakuwa tu pazito, yani mwili unakufa ganzi. Nikishavuka pale, ukirudi ukiangalia nyuma ulikotoka, unaona moto unaendelea kuwaka vile vile, alafu watu wanacheka.
Hiyo ulikuwa unasimuliwa au uliona mwenyewe?
Nasema mimi mwenyewe najionea mimi mwenyewe. Sio kama nasimuliwa, najionea mimi mwenyewe.
Kwamba ukipita kuna mazingira unaona kidogo, yani ule moto kuwaka inakuwa ni kabla ya kupita au baada ya kupita?
Yaani unapo kabla ya kupita unaona moto unawaka mkubwa. Kwa kwamba ule moto kabla ya kupita ukiona ule moto ukisema kurudi nyuma au utapita utapotea njia, kwa sababu ukikata kwenda unakutana nao. Na sheria pale ukipita ukiona moto hapo usirudi nyuma, upita pale. Ukishafika pale ukuti chochote, yani ukuti majivu chini wala nini. Alafu ukishafika pale panakuwa pazito, yani jua, yani joto kali. Umeona nywele zinajikusanya, mwili unakufa nguvu. Ukishapita tu pale kwa nyuma watu wanacheka. Wanacheka afu inaendelea vile vile furaha yao, moto unadondoka mkubwa, yani makaa makubwa yanadondoka chini pale.
Hiyo inamaanisha nini? Hapo kulikuwa kuna nini?
Hapo kwa kunamaanisha kama kuna watu walikuwa wamekaa pale.
Ni wakina nani na wanafanya nini?
Wamekaa pale kwa sababu aje kunichukua mie. Waondoke nao wanipeleke mie. Kwani nilikuwa nimewekwa mitego kila kona ninapopita mimi. Yaani unajua ninasemia. Umeona? Sasa kupitia kulingana mazingira mimi mwenyewe kichwani nilikuwa na majini ambayo ni mazuri, majini ambayo yakinilinda mie. Ambayo imetoka tu kunilinda sababu kunaona na mateso nayoyapata.
Sasa nilipopita pale wanacheka, basi mimi nikawa naendelea na safari yangu. Sasa siku moja niko kwa baba mkubwa, kwa baba mdogo na nini huko mjini, yakapanda yakanitoa mbio mpaka tumefika kijijini kwa baba mkubwa ndani. Nikafika nikaingia ndani kwa baba mkubwa, ila mimi sijielewi, ndio ameshanipanda kichwani.
Ukisema yakakutoa mbio, maana yake kwamba yalikusafirisha kwenye baskeli, kwenye pikipiki au kwenye gari, au yalikuwa sasa umetangulia mbele yenyewe yako nyuma yanakukimbiza?
Yanakubeba. Yaani hapo unakuwa sio wewe, yani mwenyewe ndio anakubeba na kutembeza. Ila wanakuona nje, unakutana nao wanakuona ni wewe, ila unakuwa sio mimi, ila unanibeba.
Ah, okay.
Hata nimefika kwa nikaingia paka ndani. Kumbe huko nyuma kila baba mdogo anakuja boda boda anafuatilia huko nyuma. Sasa wale tufuatilia paka mwisho wake anaelekea wapi. Alivyonifuatilia naingia ndani wenyewe wakafika. Wakasema bana, mgonjwa wetu hapa imemrudia tena. Hakutaka kumuonyesha kwa sababu wenyewe kama ndio ni mbaya pale, kama ndio ni nani anafanya tukio. Kwa sababu yani wanampotezea tu, kwa hivyo wanamshirikisha. Akasema kaingia humu ndani. Akasema kweli mimi nimemuona baba mkubwa anaongea, kaja kaingia moja kwa moja kwa ndani, nikajua ba kwa mtu ambaye kaja naye kaja hapa kunisalimia akanikumbuka, akasema hamna, wewe mashetani amempanda. Umeona? Sasa nilipotoka pale mashetani mwenyewe akaongea. Bwana, sawa tumeagizwa na huyu mzee.
Yakasema hivyo?
Akasema tumeagizwa na huyu mzee. Au aje asaidizane na wafanyakazi au mfanyakazi hawezi kufanya kazi za hapa. Umeona matumbaku, sababu alima matumbaku, mahindi kwa wingi. Umeona? Kwa hiyo tulipewa muda. Ukifika muda tumchukue tumlete, kwa muda umefika mtu tumemleta, na tusingemleta sisi tungekufa.
Au maana nini anasema majini?
Ndio anaosema hivyo. Kwamba tusipoleta hapa sisi tungekufa, na mama umefika muda watu wa kumleta sababu tulikosa pa kwenda. Ilipofunguka vile basi akatokea baba mdogo mwingine, mdogo wake na huyu baba mdogo kwa na huyo alikuwa ananifuatilia mie. Yeye ana majini. Alipotokea pale akasema jamani, majini yamepanda sasa baba mdogo. Kuja kwa. Amesema tumechoka kuhangaika na mtu ambaye akiwepo hapa hapa. Akasema nataka niwaoneshe. Basi wakanichukua ambapo mimi nikiwa sijielewi. Wakanilaza pale chini. Wakanilaza pale chini. Wanapokuja kunihadithia nimepata fahamu muda huo. Anadai kwamba aliomba kisu nguvu ya majini, kisu nguvu yani ya majini. Wenyewe kwa wanaona kama mkono tu unapita. Unapita hapa shingoni, ila anadai kwamba ilikuwa ni kisu cha majini.
Aliomba kisu.
Kisu Huyo ba mdogo alopandisha, ba mdogo kwacha, ba mdogo wa kwanza alikuwa anifuatilia, ba mdogo wa pili.
Nani aliomba kisu?
Alipopandisha ile majini akawa anaomba kisu cha majini. Walivyokuja kile kisu, yeye alikuwa anaona kama vile mkono, yani mkono unanipita. Ila kama yeye kwa yeye anavyodai kwamba ni kisu cha majini alikiomba kichwani.
Alikuwa ni mganga au ni mtu wa kawaida tu?
Ni mtu wa kawaida tu, ila majini alipopanda yale majini yake yale ya kiganga. Umeona, yana uganga fulani. Basi akawa anapitisha kichwa, akipitisha mkono hivi, wenyewe anaona kama mkono, anadai kama kisu, akipitisha mkono hivi. Basi yani kichwa kinarukaruka hichi. Yani Cha kwangu mimi hichi.
Kichwa cha nani?
Upande huu wa kichwani kwenda huko. Kinarukaruka, yani inakuwa kinatingishika, kinarukaruka pale. Ndio hivyo anavyoliwa, akaliwa la kwanza. Akaja tena hivyo akaliwa la pili. Alipomaliza yote matatu, akasema kwamba simemuona huyu hapa hivi ameisha hivi, akakaeni muda siku asubuhi mkiamka mtamkuta na alama kama za vidonda, kakaa hata ni alama za visu. Kwa msishangae mkiona hivyo vitokeo, msishangae kwa shughuli iliyofanyika hapa. Lazima mbebeni na kupumzika, amenibeba pale, niko hoi, sijui tukio lilikuwa inaendelea, nimekuta tu watu wamejaa pale sijui. Nimefika nyumbani ndo akanielezea. Nyumbani nimekukuta hichi, nimekukuta hichi, kwa mka asubuhi kweli alama za vidonda nimpa nauma. Kuna vidonda Kwenye shingo.
kwenye shingo.
Basi nikaendelea kukaa hivyo hapo na shule nikaendelea. Umeona, nilipomaliza darasa la 7 kuna majini ambaye baba mdogo yametokea kunipenda mie.
Yale lakini yalitoka.
Yalitoka.
Yaliondoka kabisa.
Yaliondoka kabisa kulia. Kuna majini ambaye baba mdogo alinipenda mie. Hivyo nipenda mie kwamba kunilinda kwa sababu unaona nimeteseka sana kipindi kirefu. Sasa siku moja anaelekea kisimani. Anaenda kuchota maji. Niko mimi na mdogo wangu. Nimefika kisimani na maji kuchota maji visima vya kule kijijini vya nani mabwato, nakuta mabwato watu wanachota maji. Nimeinama kuja kuinuka hivi, naona mtu mrefu ambaye mweupe, nguo nywele zimeshuka mpaka chini.
Unamuona kabisa?
Namuona sasa live.